Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Dakika 90 za mchezo wa Young Africans dhidi ya JKT, mchezo wa mabingwa, bingwa wa ligi kuu ya NBC Young Africans na bingwa wa Championship ligi daraja la kwanza JKT Tanzania umemalizika. JKT Tanzania amekula mkono 5. Ulikuwa unashabikia timu gani? Ulikuwa unashabikia timu gani leo?
JKT.
Pole.
Asante.
Unashabikia timu gani?
JKT.
Pole.
Asante.
Young Africans amekuwa na desturi ya kufunga magoli 5. Hii ni mechi ya pili anacheza na kufunga goli 5. Alimfunga timu ya waliokuwa wanacheza nayo kwenye Champions League, lakini pia hii leo amemfunga JKT goli 5, lakini pia amemfunga KMC goli 5. Hawa mabwana wamekuwa na desturi ya kuja kutazama mechi za Young Africans. Je, wanakuja kutazama burudani ambao wamekosa kwenye timu zao? Tunapiga nao story kupata kufahamu kubwa zaidi wao huwa wanafuataga nini kuja kuangalia mechi za Yanga na timu zingine. Ni kwamba burudani wanaoipata Yanga imekuwa ni bora zaidi kuliko burudani wanaoipata kwenye timu yao ya Simba. Na ukiangalia wamevaa jezi nzuri kabisa za Simba Sports, jezi za bei ghali, jezi zinauzwa bei ghali sana dukani. Vipi burudani umeenjoy?
Nimeenjoy burudani kwa sababu nimekuja kuangalia mpira. Nilikuwa nimekuja kumwangalia mchezaji wangu Dilunga, nimempeleka JKT, ameonyesha kitu kizuri. Kuja kumwangalia Nanio Ndemla, ameonyesha vitu vizuri, lakini wamezidiwa kwenye ubora. Unajua Yanga hii Yanga inatutishia amani kidogo na naiona iko bora zaidi. Ni Yanga ambao bora zaidi na Yanga ambayo ilikuwa ya Nabi. Yanga hii ni ile Yanga ambayo haimtegemei striker. Yanga inashinda tu. Kwa sababu Max leo kashinda 2, so striker Max, umeona? Unakuja wachezaji wengine, yani wanatuchanganya. Tunaiona Yanga ina ubora zaidi. Kwa hiyo sijui namna tuifanyeje Yanga. Labda kama hivyo TFF wafungie tu uwanja.
Uwanja wa Azam Complex.
Wafungie tu wacheze Azam peke yake, warudishwe kule kwenye uwanja wa Uhuru ambao tunapigwa na jua, tupigwe jua wote, tucheze mchana kama kawaida.
Kwa hiyo unafikiri kinachofanya Young Africans washinde goli nyingi ni kucheza usiku?
Hilo kapeti hapo ndani, kapeti limetulia hilo. Alafu na hizo taa kubwa mno, kwa hiyo wanaotoka huko timu wanaotoka mikoani huko zikija hapa zinashangaa mataa hayo makubwa. Kwa hiyo ndio maana wanachanganyikiwa wanafungwa.
Eti ni kweli? Wewe unakubaliana na mwenzi? Au wewe una sababu zako zingine?
Mimi nipo kwenye upande wa kuomba TFF kwa hiki nilichokishuhudia, mechi 4 goli 17 ni historia. Lazima tuwapongeze. Pia tunaomba TFF uwanja wafungie ili tukae wote mjini. Kwanza huku tunatumia gharama kubwa sana. Pia yani tukija huku tunahitaji tupate furaha, lakini tunarudi na huzuni kama hivi. Unajua katika msimu wa kuombea Yanga mabaya ndo huu. Sasa kila tukija
Kwamba Yanga mbovu au mpaka unaiombea mabaya yani?
yani mimi sikufichi na hiki nakiongea, Yanga hii sio mbovu, ila Yanga hii ni kwamba haimtegemei mchezaji tena mmoja kama iliyopita. Kwa hiyo unaweza ukakuta hii Yanga hii ikawa ndo Yanga bora kabisa ambayo haijawahi kutokea. Yeah.
Tulikuwa tukizungumza na afisa habari wa Yanga Ali Kamwe, na yeye akasema sasa hivi malengo yao ni kucheza mechi 10, kupata pointi 30 na kufunga magoli 50. Kwamba kila atakayekutana na Yanga sasa hivi ni magoli 5. Kila magoli 5 kwenye mechi 10 ni magoli 50. Na kila nanilia moja goli moja ni pointi 3, si ndio? Pointi 3 mara 10 ni ngapi? Pointi 30. Katika mechi ambazo zilizobaki za Young Africans, katika hizo mechi 10 na nyie Simba mmo.
Hapo atatusamehe. Hizo kusema watashinda kwenye mechi yetu, hiyo ni ngumu. Sisi bwana tutabaki kuwa wakubwa juu yao. Sisi watabaki kutengeneza respect juu yetu. Sisi wakikutana na sisi tutawafunga, tutawakandamiza tu. Ila lakini wametupa funzo, wametupa fundisho. Na sisi mechi mbili hizo tulizocheza tunajuta, bora na sisi tungeshinda 5-5 kwenda mbele. Tunajuta, Bora tungeshinda 5, 6, 7 kwenda mbele, lakini wametutishia amani. Tumeshinda goli kidogo, hatimaye wamekaa kileleni. Ni uzembe ambao tumeufanya. Huo ni uzembe uko wazi. Tumeshinda goli kidogo, tumemweka Yanga kileleni. Na ni kitu ambacho msimu huu kilitakiwa kisitokee. Yaani tusimpe hata chance asipumue. Lakini at least anapumua pale juu. Sisi ujue tuko nafasi ya 3 sasa hivi. Nafasi ya 3 nadhani, si ndio hivyo? Sasa tutajitahidi, lakini kwetu sisi akikatiza tutamkunja kama kawaida yetu. Sisi ni hatupoi, tukikutana na yeye kama kawaida yetu tuna Kibu Dennis mkandaji atawafanyia kitu ambacho wanafanyaga.
Alishindwa kumkanda lakini mtani kwenye mechi ya ngao ujue.
Tutafanya ambacho. Ile ilikuwa ni bahati mbaya tu. Kuteleza sio kuanguka. Na hatuwezi kuteleza tena. Yeah. Ila tu Yanga ya msimu huu ligi kuu itakuwa ngumu.
Ushakiri ligi kuu itakuwa ngumu, alafu anatuambia kwamba mechi unamuelewa lakini
Unajua mpira ni kitu cha wazi na huwezi ukawadanganya watu, utajidanganya mwenyewe. Simba hii mimi nachoomba tu wachezaji na imani kabisa wachezaji wa Simba wanaangalia mechi na kuna vitu wanaviangalia kikubwa. Unajua hiki kitu kina thamani kuliko mchezaji mwenyewe, kwa sababu hiki kitu kimeanzishwa kuliko mchezaji mwenyewe. Sasa basi, hata kama hawatufurahishi sisi, lakini wafurahishe basi logo, yani wapambane jasho. Muona, yani sisi sio kwamba tunavyokuja kuangalia mechi za Yanga labda mimi ni shabiki wa Yanga, hapana. Kuna vitu tunaviangalia kwenye dakika 90. Kiukweli lazima tuende mbele turudi nyuma. Ukiangalia jinsi wachezaji wa Yanga wanavyocheza, anayetoka benchi, anayeanza, anayeingia, anayetoka, yani ukisikia jasho la damu,
Ushaingia ubaridi mpaka
ukisikia jasho na damu kweli linaonekana. Kwa
ushaingia ubaridi. Kwa hiyo unaziona tano zingine mkifungwa kwa sababu katika zile mechi 10 ambazo Ali Kamwe amesema wana mkakati nazo na nyie mmo.
Yanga kunifunga 5 hawezi. Yani hawezi, hicho kitu hawezi.
Kwamba kwako zitapungua.
Mimi nitamfunga msimu huu, yani nje ndani msimu huu.
Eti ni kweli Movich?
Bwana, katika watu ambao maisha yao yanakuwa ya shida ni hawa ndugu zangu wawili.
Ni kweli maisha yake ya
Jinsi walivyomuona, yani kama vitoto vya ndege ambao mama yao kawakimbia, yani baridi, yani muda wote, yani kwa nini kaka?
Kwa hiyo unataka kuambia nini wahamie Yanga?
Kwa nini ndugu yangu? Waje huku kwa sababu timu ambayo inacheza katika siku 9 magoli 17. Sijawahi, mimi nimezaliwa 1985. Hii ndo Yanga yangu ambayo nimeishuhudia yenye historia. Msemaji wetu Ali Kamwe alisema Yanga hii ya Yanga ya Nabi na Yanga hii, Yanga Nabi inakula goli 4. Watu hawakumuelewa, ila sisi watu wa mpira tulimuelewa. Sasa hivi ndo watu wanaanza kumuelewa. Hii Yanga mwalimu kaja hata mwezi ana, lakini unaona mtu 5 5. Hawa JKT wanatulinda, wana kazi kubwa. Yaani mbali na mpira, professional ni ulinzi. Wanakaa mipakani huko kuangalia usalama wetu na nini. Kala goli 5. Kwa sisi tuliopita jeshini tunajua mazoezi ya jeshini jinsi yalivyo. Mpeta mpeta, unaambiwa mara ya kumbatia dunia, unaweza kukumbatia dunia. Si mara fanya hivi, mara kwenye kichumba kidogo unaambiwa tembea kule, mara silesi tofali mnapeana vile. Kala goli 5, mkakamavu, kala goli 5. Wewe wakali yako pale muuza mitumba utakula goli ngapi? Kwa hiyo hii Yanga ni timu ambayo kwetu sisi mashabiki, na niwaambie tumie kama Movich, mashabiki wa Yanga, unapotaka kuzungumza hakikisha una mwanasheria, utakuja kukufuru. Hii Yanga ise ni tamu kweli kweli. The way tulivyokuwa tunaangalia mpira, mtangazaji pale anaanza au wewe mwenyewe tunaanza, unaona Job Mwamnyeto anaenda katikati ya Ucho, Max, wow, Aziz Ki the magician, Mzize anasogea pale, Skudu leo kucheza yao yao wote fullback anasogea pale mbele, una enjoy goli linafungwa kama ile goli la Max, Max again. Na tushasikia Xavi again, Max, yani Max tena anafunga. Tuje kwenye mpira wao ndugu zangu. Yaani unaangalia mpira kama unaangalia mashindano kutongozana. Yaani utasikia anakwenda pale, anakataa pale Chemaloni. Kwa nini ukatae kama umekula vitu vya watu? Si utoe. Umeona? Mara Kibu Dennis yuko peke yake na goli. Kapaisha. Sio nini. Kwa hiyo kuna utofauti. Hii Yanga hii, na tunaambia hii Yanga hii jinsi unavyozidi kuchelewa ndivyo ambavyo dozi yako inazidi kuwa kubwa. Kwa hiyo hawa mwezi wa 11 kuna 7, kuna 8, kuna 9. 5 tutakuwa tumeondoka kwa sababu tunafunga mwezi huu, mwezi ushaisha. Tunaenda katika likizo ya mechi za kimataifa. Anayefuata sasa hapo 7, 8, 11.
Umepata ujumbe huo?
Da, unajua mpira bwana, mpira ni kitu cha wazi. Anaongea kwa upande wake na timu yake, kwa sababu inafanya vizuri, huwezi ukamzuia.
Yeah.
Hata ningekuwa mimi ningekuwa na vimba, kwa simzuii.
Goli gani leo limekufurahisha?
Da, la beki yule yao yao, bonge moja la bao. Ndio vitu ninavyopenda vile, yani na enjoy nini, mimi ndio vitu vyangu hivyo, na enjoy vitu.
Na wewe goli gani?
Huyo huyo fundi yao yao. Beki goli bila breki. Yaani ile ni goli la beki bila breki. Bonge moja la goli. Sababu ile goli nilijua anafunga Mzize. Ai, piga jicho hivi limepita moja kwa moja. Yao yao bado anaendeleza kuonyesha ubora wake. Hakuna namna.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh. Tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi. Tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka.
Hapo sawa.
Wiper zinafanya kazi. Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka. Kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.